Uzitafutazo ujanani zisiishie kwenye matibabu yako uzeeni.
Pesa uzitafutazo ujanani
Ujanani. Yes, zisiishie kwenye matibabu yako uzeeni.
zisiishie kwenye matibabu ya kwako uzeeni.
Yes, ko ukiangalia trend ya sasa hivi kila mtu yuko very very busy kutafuta pesa wakati tupo vijana, lakini waga hatuzingatii afya yetu.
Yeah. Kutafuta pesa. Yeah.
Naongelea kila mtu kuanzia madaktari wenyewe, watu ambao wanafanya kazi ofisini, kila mtu yuko busy kutafuta hela, na kuna vitu vidogo vidogo ambavyo waga hatuvizingatii ambavyo baadaye waga vinatusababishia pesa zote ambazo umezi accumulate ulivyokuwa kijana, mwisho wa siku unakuwa unazitumia kwenye matibabu yako uzeeni.
Aha. Yeah. Sure.
And Jenga imetoka from, I can say, my heart, kwa sababu nimeishi ku witness mtu muhimu sana kwenye maisha yangu.
Aha.
Pesa zake zote ambazo alikuwa anatafuta alivyokuwa ujanani, nyingi zilitumika kwenye matibabu yake uzeeni.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ikani motivate kwamba why don't I do something for the youth, kwamba tuwaelimishe vile vitu vidogo vidogo ambavyo tunavi-ignore kila siku, zile habits tukizi accumulate, mwisho wa siku tunakuwa tunapotea.
Yeah.
Sisemi kwamba vijana wana uzeeni tunakufa kwa sababu tu ya magonjwa ambayo ni non-communicable. Kuna a lot of diseases. Kuna mtu mwingine ukimwambia hii idea anaweza akasema kwamba naweza nikala vizuri, nika take care of my afya, lakini nikapata ajali nikafa. Lakini ukizingatia afya yako tunapunguza zile vitu ambavyo vinaweza vikakusababishia matatizo.
Yeah. Sure.
Kwa hiyo kupunguza it's better. So Jenga Wellness, basically it was an idea for a whole year. I sat down nikaichora, lakini tuseme nilikuwa naogopa kuanza, and then nikasema kwa sababu nilikuwa sina resources, so nikasema kwa nini tu nisianze, kwa sababu wanasema the worst.
Ayubu akakwambia tuanze.
Yes, I also have another team that is not here.
Huh?
So tukasema kwa nini tusianze. So basically for now we are like ni miezi 3 mpaka sasa hivi. So yes, and we are trying to keep it going.
Wow. Wow.
Tuna try ku move hapa na pale, tunachoweza kukifanya tunakifanya, ambavyo kipo juu ya uwezo wetu basi tunaviacha, lakini we hope kwamba tutaendelea kukua na it's going to be something tangible one day.
Yeah. Mnakifanya. Okay.
Yeah.